Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa asubuhi nzuri, asante kwa kutuamsha, asante kwa kutupa pumzi, asante kwa kutupa uzima. Asante Baba, na sisi ni wamoja wapo tumeiona siku ya leo. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe, maana wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Wewe ndiye Mungu unayestahili kutukuzwa. Wewe ndiye Mungu unayestahili kusifiwa. Miungu mingine hatuisifu, hatuiabudu, hatuitukuzi kwa kuwa ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe, tunakuabudu wewe, Mungu wa miungu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Alfa na Omega. Wewe ndiye Mungu yule yule wa kwanza na wa mwisho pia. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa zawadi ya siku ya leo Baba. Wapo wengi wametamani kufika siku ya leo, lakini si mapenzi yao Baba. Wamemaliza muda wao wa hapa duniani, wamebakiza majina yao, wamebakiza historia zao, hawapo duniani. Lakini sisi bado umeturudishia uhai, umeturudishia uzima asubuhi ya leo, na ndio maana bado tunatembea, bado tunapumua, bado tunaishi. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakushukuru Mungu wa rehema. Tazama, tumekusanyika tena Bwana siku ya leo kama inavyokupendeza. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, tumekusanyika kwa ajili yako Bwana, ili tupate kujifunza neno lako, ili tupate kusikia sauti yako, ili Baba upate kusema pamoja nasi. Tazama Baba, tunakupenda, ndio maana tumeacha vyote kwa ajili yako Mfalme. Shanda rabo sente rika rabo shanta rikanda rabo sente rikapashanda rabo sante rikondo robo sente repa rabo shanta rakapasanda rikondo robo sente repanta rabo sante. Simba wa Yuda tunakupenda, rakapasanda rabo sante. Mungu mwenye nguvu tunakupenda, rikoposerebo shanda rakanda rabo sente. Alfa na Omega tunakuinua juu, rakapasanda rinterebo shanta rakapaserebo shente rekanda rabo serekapashente ranta rabo sente rikanda rabo sente. Wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Wewe ndiye tunayekupenda, ni wewe uliyekufa pale Kalvari, ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, tuingie ufalme wako wa mbinguni. Ulitupenda kabla. Ripa shanda rabo sente rakanda rabo sente repante rebo shente rakapante rebo sende rikopo shanda rabo sende rente rebo santa. Ni wewe yule yule, ni wewe yule yule, ni wewe yule yule, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko. Ni wewe yule yule, Simba wa Yuda, ni wewe yule yule, ni wewe yule yule tunayekuinua juu, ni wewe Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakupenda Baba, tunakupenda, ndio maana tumekusanyika Bwana kwa ajili ya jina lako. Tawala sasa, nitumie kama chombo chako, kaseme na watoto wako. Nitumie kama chombo chako, kazungumze na watoto wako. Nenda kawafundishe somo la leo, kawalishe chakula ambacho ni maana freshi toka mbinguni. Sante Bwana Yesu, asante Mungu wa rehema. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako Bwana. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu yetu. Kila uovu, kila michoro ya uovu ninaiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nasema asante, asante Mungu wa rehema. Asante kwa kuwa Bwana tunaenda kuanza na wewe siku ya leo, lakini pia tutaimaliza pamoja na wewe siku ya leo ukiwa kama Alfa na Omega. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye utiisho, jina lako Yesu Kristo. Sante Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema jikane nafsi yako kwa ajili ya Yesu. Jikane nafsi yako kwa ajili ya Yesu. Tutasoma kitabu kitakatifu Luka 9 mstari wa 23 mpaka 27. Luka 9 mstari wa 23 mpaka 27. Ninasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakaye nionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Nami nawaambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Hilo ndiyo neno la Mungu siku ya leo. Tunaambiwa jikane nafsi yako kwa ajili ya Yesu. Jikane nafsi yako kwa ajili ya Yesu. Tukisisitizwa zaidi hapa 23, kuanzia mstari wa 23 unasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Tunaona haya ni maneno ambayo Bwana mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake. Haya ni maneno ambayo Bwana aliyasema, yalitoka katika kinywa chake mwenyewe Bwana ambaye ni Mungu huyu. Yalitoka katika kinywa cha Mungu maneno haya. Aliwaambia wanafunzi wake maneno haya kwamba ni uzima, maneno haya kwamba ni uhai, maneno haya kwamba ni kweli, na bado yanaishi. Na ndio maana hata sisi tunayaishi pia, kwa sababu neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu lina pumzi. Na ndio maana neno la Mungu linaweza kuvunja, linaweza kung'oa, linaweza kuangamiza, linaweza kuharibu. Lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana shetani haogopi utakatifu wako. Unaweza ukawa unavaa magauni marefu, funika kichwa vizuri. Mwanaume na wewe unavaa vizuri kabisa, unaishi maisha ya utakatifu, lakini kama neno la Mungu ndani yako halipo, shetani hakuogopi. Shetani anaogopa neno la Mungu lililopo ndani yako. Maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na neno la Mungu linakufanya uwe na mahusiano mazuri na huyo Mungu unayemwamini. Sasa mahusiano yako yakiwa mazuri na huyo Mungu unayemwamini, adui yako ambaye ni shetani hawezi kusogea karibu na wewe, hawezi kukugusa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni moto ulao, limejaa ndani yako. Unabadilishwa, tunakuwa miali ya moto, tunakuwa sio tena wanadamu wa kawaida, bali miali ya moto. Kwa hiyo tunaona mtu yeyote akitaka mfuata Yesu ni lazima ajikane nafsi yake mwenyewe, akubali kujitwika msalaba wake kila siku amfuate Yesu. Lazima akubali kila siku kumfuata Yesu na sheria zake na utakatifu wake. Ni lazima akubali kuokoka kila iitwayo leo, akijitakasa na kujiweka tayari kama bibi harusi wa Bwana anayetarajiwa nyakuliwa. Tunaona Yesu alibeba msalaba wa mateso uliobeba dhambi zetu nyingi, uliobeba uchafu wetu mwingi, uliobeba mizigo yetu mingi, lakini alikubali kubeba ili sisi wanadamu tuwe huru. Hivyo nasi tunapomfuata Yesu ni lazima tubebe msalaba wetu wa mateso pamoja na Yesu, ambayo mateso haya tutayapitia hapa duniani katika safari yetu ya wokovu. Angalia Yesu alipokuwa anatoka pale Yerusalemu, wakati ameanza safari yake kupita kwenye vile vituo vya mateso, tunaona alikuwa akipitia mateso mengi. Maeneo mengine alikuwa akipigwa mijeledi, maeneo mengine alikuwa akitukanwa, akichekwa, akidhihakiwa. Maeneo mengine tunaona alitemewa mate. Lakini haya yote Bwana alikuwa anataka kutufundisha wanadamu kwamba hivi vituo nilivyokuwa nikivipita, Mateso haya niliyokuwa nikiyapitia ndivyo maisha yenu ya uhalisia ya mwilini yatakavyokuwa siku mtakapoanza kunifuata, mtakapokubali kuingia gharama ya kuishi na kufuata ufalme wangu wa mbinguni. Kitendo cha kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umebeba msalaba. Msalaba huu unakuwa ni msalaba ambao utapita kuna mateso, utapita kuna vikwazo, utapita kuna majaribu, utapita kuna vilio vitakufanya umwage machozi. Lakini unaambiwa puuzia haya yote kwa sababu faida yako ya mbeleni ni kubwa zaidi, ufalme wa mbinguni na uzima wa milele. Shetani mwenyewe anatamani hata angepewa chansi tena atubu amrudie Bwana, lakini ndio hivyo, mlango wa ufalme wa mbinguni umefungwa kwake. Ndio maana ana hasira, anataka wengi wakose mbingu kwa sababu anajua uzuri wa mbinguni ulivyo. Sasa hapa tunaona mtu ambaye yupo tayari kufa kwa ajili ya Yesu hataona shida kubeba mateso ya msalaba, hataona shida kubeba uzito wa msalaba anaobeba, akijua fika kwamba lipo pumziko mbele, nitapumzika na nitakuwa na utulivu. Ni kama mama mjamzito anapoanza safari yake ya ujauzito, tunaona inakuwa sio rahisi, atakuwa anashindwa kulala, atakuwa anashindwa saa nyingine kutembea vizuri, kwa sababu atakuwa amembeba yule mtoto, akienda hapa anaye, akiwa hapa anaye. Lakini huyu mama anajipa matumaini, anajua kabisa kwamba muda sio mrefu, miezi kadhaa, nitamshika mtoto wangu, nitaitwa mama. Anavumilia. Ndivyo na sisi tubebe msalaba tukiwa tunajua kabisa baada ya safari yetu ya huu msalaba, yawezekana ukafa ukiwa ndio umemaliza muda wako, ni kwamba ndio mwisho wako wa safari yako. Ukiwa umebeba msalaba unamaliza salama, unaingia ufalme wa mbinguni. Lakini yawezekana unyakuo ukatokea, ukaumaliza vizuri safari yako ya msalaba, ukawa mmojawapo katika mabibi harusi wanaonyakuliwa. Lakini shida iliyopo, wengi sana kwa sasa wanaamua kuokoka kwa sababu mtu labda anatafuta mume, mtu labda anatafuta mke, mtu labda ni kwa sababu anaumwa umwa sana, ana ugonjwa fulani, basi kwa sababu ameombewa amepona, ndio anaokoka. Lakini moyo wake sio kwamba anataka kumfuata Yesu. Anaokoka kwa sababu anatafuta mke, anaokoka kwa sababu anatafuta mume, kwamba anajua nikiwa kwenye wokovu Bwana atanipa mke, Bwana atanipa mume, Bwana ataniponya. Hawa hata wanapopita kwenye majaribu wakiwa wamebeba misalaba, ni rahisi sana kuishia njiani, kwa sababu hawajaamua kufa kwa ajili ya Yesu. Lakini yule ambaye anakuja anasema, mtumwa wa Bwana, mimi nataka nibadilishe maisha yangu, sitaki kukosa mbingu, huyu kwa gharama yoyote, hata apitie mapito gani, hata adui wasimame vipi, atasimama imara na wokovu, kwa sababu anajua faida iliyo mbele yake. Sasa kuna haya makundi ambayo Mungu akituangalia duniani anatuona tupo kwenye makundi haya. Kuna wale ambao tumekubali kwa nia kumfuata Yesu kwa gharama yoyote. Hawa ndio watakaomaliza salama na vizuri kabisa kuingia ufalme wa mbinguni. Lakini kuna wale wanaingia kwa sababu boyfriend wake au mke wake au mume wake ameokoka, basi na yeye ili alinde mahusiano anaamua okoke. Au kwa sababu anatafuta mke, anatafuta mume, anaamua okoke. Hawa tunaambiwa mara nyingi wanakuwa hawana mizizi ya kutosha ndani yao ya kufanya wastahimili mikiki ile wanapokuwa safarini wamebeba mizigo yao. Tunaona Yesu alibeba mzigo wa mateso ambao ulikuwa umebeba uchafu wetu, umebeba dhambi zetu, ulikuwa ni mzito, ulikuwa ni wa fedhea, lakini alikubali yote ili sisi wanadamu tuwe huru. Hivyo nasi tunapomfuata Yesu lazima tubebe msalaba wetu wa mateso pamoja na Yesu tutakayopitia pindi tuwapo hapa duniani katika safari yetu ya wokovu. Ni lazima tujikane, ni lazima tukane ukale wetu, maisha tuliyoishi kabla, Tuyakane na kuyaacha na kuishi maisha mapya ya utakatifu. Ni lazima tubadilike. Mtu atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza nafsi yake ya kale sasa kwa kuizika ili apokee nafsi mpya itakayomruhusu Yesu kuishi ndani yake. Angalia kwa nini Yesu alikufa pale msalabani. Alikufa pale msalabani ili asurubishe huu mwili wa kale, mwili wa dhambi, apokee mwili mpya, ili na sisi tunapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu katika ulimwengu wa roho, tunapelekwa pale Kalvari, tunakufa na Yesu, tunafufuka, tunapokea miili mipya. Na ndio maana ukimkiri Yesu katika ulimwengu wa roho, duniani haupo nafsi yako, watakutafuta wachawi. Ndio maana wanasema yule hatumuoni. Ni kama mimi walikuwa wananiambia hayupo duniani. Freemason wananitafuta wanichinje, hawanioni, sipo. Wakija rohoni sipo. Wakinisaka kwenye vioo vyao sipo, kwenye rada zao sionekani, sipo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi haipo duniani, ni mwili tu kama kopo, sipo. Na ukiangalia mtu mpaka kumuua lazima umchinje yule wa ndani. Sasa wa ndani hayupo. Ndivyo Mungu anavyotulinda. Kwa nini? Kwa sababu tumeufisha huu mwili wetu wa nje, tumeuzika huu mwili wetu wa nje, tumepokea miili mipya ya ndani ambayo tunaona tutapokea hii miili mipya ndani, ambayo hii miili itaturuhusu na itamruhusu Bwana kuishi ndani yetu. Ndio maana Yesu anaishi ndani yetu. Anasikitika sana anapoona watu wanamtafuta nje, watu wanamtafuta kwenye majengo, watu wanamtafuta maeneo ambayo hayupo. Lakini Yesu anasema niko ndani yako, nimebadilisha system sasa hivi ili niwasaidie wanadamu. Hamwezi kuishi wenyewe maisha ya utakatifu pasipo Roho wangu Mtakatifu, pasipo mimi kuwasaidia kuishi ndani yenu. Ndio maana nimejishusha kama Mungu niishi ndani yenu, niwasaidie kupambana na adui yangu. Sasa anahuzunika anapoona tunamtafuta nje na wakati yupo ndani yetu. Tukijua ghadhabu, tabu na mateso yajayo baada ya unyakuo wa kanisa, tutakuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu ili tupokee nafsi mpya itakayotupa kibali cha kunyakuliwa. Hatutaweza ingia ufalme wa mbinguni pasipojikana nafsi zetu za kale au mtu wetu wa kale. Ni lazima tupokee nafsi mpya zenye utukufu ili nafsi zetu tufanane na Bwana wetu ambaye yeye ni mtakatifu pia. Kama yeye alivyo mtakatifu na sisi tuwe watakatifu pia. Mtu atakayeiangamiza nafsi yake ya zamani kwa ajili ya Yesu. Kuiangamiza ni kuacha maisha ya dhambi. Kuiangamiza ni kuacha baadhi ya watu ambao unaona kabisa hawa hawanipeleki ufalme wa mbinguni, hawa ni watu ambao wameshakubali kwenda kuzimu. Kwa hiyo kama ni hivyo, lazima utalipa gharama. Kuna baadhi ya watu utawaacha. Lazima utalipa gharama. Kuna baadhi ya tabia utaziacha. Lazima kulipa gharama. Kuna dhambi lazima uziache. Hii ndio tunaambiwa kulipa gharama, au mtu atakayeikana nafsi yake, nafsi ya zamani iliyokuwa ikitenda dhambi, kinywa pombe, kifanya uzinzi, uasherati, kifanya madhambi mengi, unayaacha, unasema hapana, mwisho sitaki kwenda motoni. Kuanzia sasa nitabadilisha maisha yangu na make U-turn. Ndio maana tunaambiwa mtu atakayeiangamiza nafsi yake ya zamani kwa ajili ya Yesu, akaacha vyote, akaacha mizigo yake yote ya zamani ya dhambi, akaamua kubeba msalaba na kuanza safari mpya, ndiye atakayepokea nafsi mpya, na hiyo itamfanya apate faida mara mbili hapa duniani, kwa kuwa na ulinzi wa Mungu, kwa kuwa na baraka za Mungu, lakini vile vile kupata faida ya uzima wa milele. Kwa hiyo faida ni hapa duniani, lakini vile vile faida ni baada ya maisha ya hapa duniani, uzima wa milele na ufalme wa mbinguni. Tunapaswa kila siku tujitwike msalaba wetu wa wokovu, tukitembea katika utakatifu wa kuliishi neno lake na sheria zake Bwana, lakini pia matendo mema yanayompendeza Bwana na kuitunza imani mpya tuliyoipokea ya ufalme wa mbinguni, tukiwa na matarajio, tukiwa na matumaini, tukiwa na imani ya kumlaki Bwana wetu na Mwokozi wetu mawinguni siku ya mwaliko akija Kwa mwaliko wa parapanda kwa mabibi harusi wake, ambao ni sisi tuliojikana maisha yetu ya kale na kuamua kupokea maisha mapya ili tuweze kumfuata Yesu. Tunapojitwika msalaba, tunapoamua kujitwika msalaba kumfuata Yesu, tukumbuke kuna gharama lazima tutaipitia au tutazipitia, maana ni msalaba wa mateso pamoja na Yesu. Na ndio maana tuliwafundisha aina tatu za ubatizo. Tulikuwa tumezoea kujua aina mbili, lakini Bwana aliniongezea akaniambia sio mbili. Kabla mjaingia ufalme wangu ni lazima mtaupitia huu ubatizo wa mwisho. Kikombe nilichokunywa mtakinywea pia. Ambao ubatizo wa kwanza ni wa maji, maji mengi. Ubatizo wa pili ni ubatizo wa moto, unabatizwa na Roho Mtakatifu, ndio watu wananena kwa lugha. Lakini ubatizo wa tatu ni ubatizo wa damu, ambao ni wa mateso. Mtapokea mateso kwa ajili ya jina langu, mtapigwa, mtatukanwa, mtasengenywa, wengine mtakatwa hadi vichwa kwa ajili yangu. Angalia wale walionifuata, wanafunzi wangu, angalia vifo vyao, walinywea kikombe changu. Mateso. Ndio maana tunaambiwa hapa, tunapojitwika msalaba kumfuata Yesu, kuna gharama tutapitia, tutazilipa, maana ni msalaba wa mateso pamoja na Yesu, lakini faida yake ni kubwa. Tunapobeba msalaba, lazima tutambue kwamba tunapita njia nyembamba na huu msalaba, njia yenye misukosuko, njia yenye miiba, ila mwisho wake ni mzuri na ni kushangilia milele. Tunapobeba msalaba, iwapo tunakuwa njiani, tutapishana na mbwa mwitu, tutapishana na vishawishi, tutapishana na mapito, tutapishana na makwazo, tutapishana na mengi yatatuvunja moyo. Wengine tutamwaga machozi, wengine tutajeruhiwa, lakini tunaambiwa tusivunjike moyo. Tuangalie msalaba ulio mbele yetu, ambaye ni Yesu Kristo anayetuongoza katika safari yetu, ili tuweze kubali kumaliza safari yetu pamoja na yeye Yesu. Yesu alivyopita kwenye mateso mpaka anamaliza safari yake, anafika pale Kalvari, anasulubiwa. Haikuwa rahisi kwake. Alipigwa mijeredi, alijeruhiwa, alidondoka kwa sababu ya mateso, lakini alivumilia. Kwa nini? Kwa sababu alijua naenda kurudisha mamlaka tena ya duniani, ambayo mamlaka haya mwanadamu wa kwanza alikuwa ameyapoteza, alimpa adui. Naenda kurudisha miliki tena, ufalme wa mbinguni, na kuja kuuleta tena duniani. Wanadamu watakuwa watoto wangu tena. Ndio maana hakuona shida kukubali kusulubiwa kwa ajili yetu, na ndio maana na sisi hatutaona shida kukubali kupita mateso pamoja na Yesu kwa kipindi hiki tunachopita. Maana shetani kasimama, ameleta vitu vingi kama mateknoloji, ameleta vishawishi vingi, lakini pia ameinua hata watu ambao unakuta mtu from nowhere anasimama kupambana na wewe, hujafanya chochote, lakini ni roho tu iko nyuma yake ambaye ni adui anayepambana na wewe kuhakikisha uvuki katika njia iliyo nyembamba, unaacha safari yako ya msalaba uliokuwa umeubeba msalaba huu kwa ajili ya kumfuata Yesu. Lakini tunaambiwa pamoja na hayo yote tuzibe masikio, tumwangalie Yesu aliye mbele yetu anayetuongoza, ili tumalize salama safari yetu, ili Bwana harusi atakaposhuka na mwaliko wa parapanda tuwe wamojawapo katika wale watakaonyakuliwa, kwa sababu muda umekwisha. Muda umekwisha. Pengine mnashangaa hata kuona Putin amepita tena amekuwa rais. Ni unabii unatimia. Putin hawawezi kumtoa. Kumtoa hawataweza. Kutolewa hatatolewa Putin mpaka unyakuo utakapotokea, kwa sababu anatimiza unabii. Tunaona kuna pande mbili, wa mashariki na wa magharibi.
Walio mashariki wamesimama upande wa Yesu. Bwana anawatumia kulipa kisasi kwa adui zake. Wa magharibi wamepaniki kuona amepita tena, kwa sababu wanajua mamlaka iliyo katika ulimwengu wa roho. Wanajua kile Bwana alichokiandaa katika ulimwengu wa roho. Mto Frati umeshakauka. Wafalme wanaruhusiwa kupita sasa kwa ajili ya kupiga na kuiangusha ile Babeli. Ndio maana tunaambiwa ni wakati sasa. Aliyekuwa hajajifunika shuka ajifunike shuka lake. Bwana harusi anasema anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Unabii unaenda kutimia. Unabii unaenda kutimia kwa kuwa muda wake umefika. Tunaona wafalme wa upande wa magharibi ndio wanaojiandaa kwa ajili ya kumleta mpinga Kristo. Lakini wafalme wa upande wa mashariki ambao hawa hata Biblia inawaongelea wafalme wanne, wameshasimama sasa, wameshajiandaa, na magharibi wanaanza kuogopa kwa kuwa ni majira yao, ni wakati wao. Simba wa Yuda anarudi. Bwana wa majeshi anarudi. Mungu mwenye nguvu anarudi. Rika pashanda rabosinte, rikanta rabosanta. Mungu mwenye nguvu, rika rabosinte anarudi. Ni majira yake sasa. Hiki ni kipindi ambacho inabidi tujitafakari. Tuliobeba misalaba tukafika njiani, tukaiona mizito, tukarudi nyuma. Ni kipindi cha kurekebisha na Bwana. Ni kipindi cha kumrudia Yesu. Ni kipindi cha kutengeneza. Mto Frati umeshakauka. Unabii unaenda kutimia. Mmeona wengine wameshaanza kutishia mabomu ya nyuklia. Ni unabii huo, kwa sababu yameruhusiwa na yameandikwa katika Biblia. Someni Ufunuo wa Yohana mtaielewa. Muda umekwisha. Yesu anarudi. Mabibi harusi wake tunaambiwa, aliyepo darini, aliyopo juu, hata kama kanga yake imedondoka chini, hata kama kiatu chake kimedondoka chini, baki juu huko huko, usishuke, kwa kuwa waweza kushuka na bwana harusi akaja ukakosa mbingu. Ni kama wale wanawali watano walio wapumbavu wakamaliza mafuta yao, walirudi kwenda kununua, lakini njiani tunaambiwa bwana harusi alirudi na mlango ulifungwa. Ndivyo tunaambiwa, unaweza ukashuka kufata kiatu chako chini, wakati unashuka bwana harusi kaja akachukua watu. Tunamaanisha umeacha wokovu na legalega, ukijipa matumaini kesho nitampokea Yesu tena nitarekebisha. Hatujui ya kesho. Wapo ambao kabla ya unyakuo watakuwa wamemaliza maisha yao, wameondoka hapa duniani. Tunaambiwa nenda vizuri ukiwa ulitengeneza na Bwana ili ufalme wa mbinguni upate kuingia. Lakini heri yake yule aliyetengeneza kabla vizuri akamaliza safari yake vizuri kuliko yule ambaye akakuta mauti imemkuta na yupo nje ya ufalme wa mbinguni. Ndio kama hawa ambao bwana harusi atakapokuja watasema, Bwana, tulisema neno lako, tulisoma neno lako, tulikuwa tukikujua, tunakupenda. Lakini Bwana atasema, sikuwepo mioyoni mwenu. Misalaba yenu iko wapi? Sioni. Mmeiacha wapi? Mmeiacha wapi? Yesu anarudi, tushike na kubeba misalaba yetu, tukijua kabisa muda wa kutuliwa misalaba umefika, unakaribia. Yesu anatupenda na ndio maana tunayasikia haya. Tutapitia makwazo sawa, tutapitia mapito sawa, tusivunjike mioyo. Tuangalie msalaba ulio mbele yetu ambaye ni Yesu anayetuongoza katika safari yetu ya wokovu. Tutashinda na tutamaliza safari zetu salama. Bado kitambo kidogo tutapumzika na mateso ya dunia hii na tutafurahi uzima wa milele. Tutunze mavazi yetu, unyakuo umekaribia. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu, pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, ninasema asante Baba yetu, asante Mungu wetu. Tazama somo hili Bwana, naachia damu yako ipite katika mioyo ya watoto wako.
Ninailainisha ile iliyo migumu inayosita sita. Wengine walioacha msalaba, safari yako wakaiacha njiani. Baba, ninawazamisha tena ndani ya damu yako. Nazamisha na mioyo yao Baba, ninaibadilisha sasa. Nang'oa mioyo ya viburi, nang'oa mioyo ya uhasi, nang'oa mioyo mizito na migumu, ninaibadilisha sasa ikawe ni mioyo ya kukufuata wewe Bwana. Narudisha mahusiano kati yako na watoto wako, maana hiki ni kipindi ambacho Bwana unarudisha mahusiano kati yako na wanadamu. Hiki ni kipindi Baba ambacho watoto wako wanakugeukia, wanakurudia. Tunakugeukia, tunakurudia. Bwana, nageuza mioyo yao, nageuza nia zao, nawazamisha ndani ya damu yako na kuwatakasa kwa damu yako. Navua mavazi yote ya uovu, na choma moto, natupa kuzimu, naachia mavazi meupe masafi na matakatifu kwa kila mmoja mmoja. Sante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.